Jamani, habarini ya jioni. Kwa majina naitwa Yusuf Ali Mbaruku. Mimi kwa asili kabisa ni mkazi wa kutokea mkoani Tanga, Tanzania, lakini nilishapata changamoto kubwa ya sukari miezi 9 iliyopita. Kiufupi nina umri wa miaka 30 sasa hivi, lakini nimeshaugua sukari. Sukari imenitesa, diabetes. Jamani, sukari imenitesa, imenitesa. Sukari mimi nilipata sio tu kwa kupitia vyakula, nilipata sukari pia kutokana na stress. Lakini nimehangaika sana sana kutafuta dawa ambayo itanisaidia mimi hii sukari yangu ikae sawa. Lakini nimeenda hospitalini, nimeshindwa kupata tiba. Nimeenda kwa Wamasai au kutafuta dawa za mitishamba, bado sukari iko pale pale. Kwa mara ya kwanza kabisa niligundua hii sukari miezi kama 7 iliyopita, kama sio 8. Baada ya kugundua kwamba nina sukari, ilikuwa ni Seliani pale Arusha. Pale Seliani, kwa sababu kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Sasa nimeenda nimepima UTI sina, nimepima malaria sina, nimepima damu naambiwa iko sawa, lakini baadaye nikaambiwa hebu tuupime mkojo tena tuangalie. Baada ya kupima mkojo akagundua kama una ladha ya sukari. Nikaambiwa niende nirudi siku ya pili ipimwe sukari kabla sijala kitu chochote. Kaenda nimerudi pale Seliani siku ya pili yake sijala chochote, imepimwa sukari imekutwa iko 18.5. Kumbe haitakiwi hivyo iwe hivyo hiyo sukari. Mimi nilikuwa sijui, na hiyo ni before meal, kabla ya kula kitu chochote. Sasa kwa kweli niliumiza kichwa sana, nimeteseka, yani nimepata shida kwa kweli. Lakini baada ya kuhangaika nilikuja kukutana na rafiki yangu mmoja anaitwa Godfrey Mzava. Huyu bwana yeye ni mwalimu pale Arusha, na yeye anafanya kampuni moja inaitwa BF Suma. Hii kampuni ya BF Suma ananiambia ni kampuni kutoka Amerika na inahusiana pia na Wachina pia wanahusika huko. Akaniambia hiyo sukari yako mbona inaweza kurudi katika hali ya kawaida? Nikamwambia a, siamini. Wakati sijachukua dawa yoyote kwa ajili ya kunisaidia yani kutoka huko BF Suma, muda huo huo nikaja nikapata ajali Dar es Salaam Mikocheni. Niligongwa na gari. Baada ya kugongwa na gari niliumia kwenye mkono hapa, niliumia kwenye bega na nikapata hili jeraha hili hapa, kama unaliona hili. Hili ni kovu la kidonda ambacho nilichubuka tu kidogo, lakini hichi kidonda baada ya muda ilipofika mwezi mmoja kikawa ni kikubwa. Wallahi hichi kidonda kilikuwa ni kikubwa, shimo lilikuwa ni kubwa ile. Sasa nikawa sijui.